Inakupasa ule mkate, unywe maji na ufanye mazoezi. Mkate ambao ni neno la Mungu, maji ambayo ni Roho Mtakatifu mwenyewe, na mazoezi ambayo ni maombi. Kwa hiyo ukila mkate, ukanywa maji na usifanye mazoezi, utakuwa tukunyema wa kiroho, yaani tipwatipwa wa kiroho, kibonge wa kiroho ambaye huna mazoezi. Kwa nini tunaomba? Tunapoomba tunatumia nguvu iliyopo ndani yetu ambayo inatokana na neno na maji uzima ambayo yako ndani yetu, then tunatoa nje. Tunapotoa na kula na kunywa, tunatoa tunakula na kunywa, maana yake tunakuwa na afya nzuri kiroho. Ni kama wale watu wenye obesity, watu wanene kupitiliza, wanakula na kunywa, hawana sehemu ya kutoa. Kwa hiyo tusiwe matukunyema wa kiroho, tule tunywe na tufanye.